Wakenya wanapojizatiti kujiwekea akiba na kuchukua mikopo katika mashirika ya kutoa mikopo na uwekezaji hapa nchini ili kujiinua kimaisha na kibiashara. Shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco ni shirika la kanisa la ABC ambalo limekuwa likitoa mikopo kwa wanachama wake. Inaaminika kuwa mwanachama anapohitaji mkopo kutoka kwa shirika hilo ni lazima ajaze fomu ya kuitisha mkopo ule, ambapo huwa linatiwa saini na wanachama wenzake kama wadhamini katika kikundi alichojiunga nacho cha kanisa lolote la ABC. Ikiwa mwanachama anahitaji kiwango kikubwa cha mkopo kutoka kwa shirika hilo, anashauriwa kuwasilisha hatimiliki yake au logbook ambayo huonyesha kuwa anamiliki gari ili kumwezesha kupata mkopo, huku shirika likiwa na uhakika mwanachama yule ana uwezo wa kulipa mkopo wake.
Member akishajaza hii loan form, akichukua loan form anapeleka kwa kikundi, anajaza akiwa na wanakikundi, wanakikundi ndio wanamdhamini na savings zile wamewekeza. Kama ameomba loan kubwa ambayo savings za members haziwezi fikia, ataongeza security ambayo inaweza kuwa either loan logbook ama ikuwe title deed kulingana na kile ako nacho.
Fomu za wanachama za kuitisha mikopo baada ya kufikishwa katika ofisi za shirika la ABC Empowerment Sacco huwa zinakaguliwa na kamati iliyoteuliwa kuhakikisha limekagua data za wanachama kabla ya kuwapa mikopo. Na iwapo mwanachama atapatikana kwenye CRB hawezi kupokea mkopo, na huwa wanamshauri kwenda kuleta cheti cha kuonyesha ametolewa kwenye CRB ili awe huru kupokea mkopo.
Kwa hivyo member anaulizwa kama anatupea details zake, tuangalie kwa Credit Reference Bureau kama ako listed. Tukipata member ako listed kwa CRB, tunamuadvise aende a clear with the CRB, atupee clearance certificate ndio tuweze kumpea loan. Kwa hivyo tunafundisha members wetu uhakikishe ukinunua laini yako haijatumiwa na watu kukopa pesa, ndio inakuweka kwa CRB. Kwa hivyo tunaeleza member kama ako CRB na tunamweleza jinsi atakavyofuatilia ndio atolewe kwa CRB.
Baada ya kupokea mkopo kutoka kwa shirika hilo, mwanachama anafaa kukaa kwa muda wa siku 45 kabla ya kuanza kulipa, akitarajiwa kulipa kulingana na mapato yake ya kila mwezi, mkopo ambao haupaswi kupitisha zaidi ya miaka 2 kuulipa.
Ukiangalia kwa application zetu tumeandika grace period baada ya kuchukua mkopo ni siku 45, 45 days ndio unaweza anza kulipa hiyo loan. Kama tumekupea hiyo loan mwezi wa tatu tarehe 20 ama tarehe 15, hiyo mwezi wa nne mwisho wa mwezi unafaa kuwa umeanza kulipa hiyo loan. Pia hii loan inalipwa kwa muda wa miaka 2. Kwa hivyo tunaomba members wale wako kwa vikundi uende kwa kikundi ile siku mmepanga kukutana, na muweke ratiba yenu vizuri vile mtakuwa mnaekeza kila mwezi, ndio si wewe na wale wengine, wakati tuna sign kwa kila member kama si guarantors uweze kusaidika.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.